Ya.
Fanya vile ulifanya ule mama wa ng'ambo.
Oh,
Vile ulionjesha ule mama wa ng'ambo. Na hii ni kionjo, nakwambia hii ni kionjo.
Unaona pia aje bro?
Hii ni kionjo bado.
Ukali.
No, I just need my stuff back.
Kumbe mnani.
That's all I need.
Hizo vitu. Hizo vitu nitasirudisha hizo. Hizo naona.
Leo, leo, si kesho, leo. Leo.
Wa.
The fuck? What is going on? Hey. What are you doing here? Suline na course. Wewe msichana kichwa kiko sawa, unafanya nini hapa?
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Bro. My baby.
Wewe.
Yo, chill, chill. You're in my house, don't touch my bullshit.
Nakuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man. You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu, get out of my house. This is my brother's house and you're this very disrespect.
About this.
Talk about what?
It's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Nidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend?
Mm.
Hello wana nguvu na habari tunajua zinafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nanifanya najihisi mtamu. By the way, unavyoniangalia hapa nimekuja na babake Ray na Ray mwenyewe, kando na Ray kuna mamake Lynn na mamake Lynn na pia daktari. Mamake Lynn kweli alituonya. Akasema yeye ni mkali sana. Akatuonya akasema tukijaribu kumfanyia mtoto wake kitu kibaya tutajua sisi yeye ni nani. Kwa kweli daktari tayari ashamwadhibu mtoto wake na tunasubiri kuona kweli mamake Lynn kitu anachozungumzia ni kweli, because unajua pia kiburi haisaidii. Na mimi by the way si ati simuheshimu mamake Lynn, but pia heshima inakuja, it's a way, a two way. Dad, tunasemaje? It's a way what? A two way?
Is our two traffic.
Yes, a two way traffic. So kumheshimu na mheshimu, lakini pia vitu ambavyo anafanya na kuwa na muongo sio vizuri. But so daktari, tuko na daktari hapa na tunazidi kuzungumza. Leo inakuwaje mage?
Yo, what's up?
Kwa fiti?
Yeah.
Umeona vile dadako amepata 80,000, 180,000.
Amepata pesa zake. Ni right yake.
Very nice.
Yeah, ana deserve.
Ana deserve, eh? Yeah, so daktari, umeona vile daktari amezidi kushughulikia hata mtoto wako Stacy na kila kitu kinaendelea vizuri, si ndio? So yeah.
Shughulikia. Unaona si mbaya sana.
Okay, so daktari, muda ni wako sasa because wewe ndo una dominate hapa na utuongeleshe tujue vile mambo itakuwa, because wewe ndo umesema muite, because umesema mwaka huu kazi yako ni chap chap, hauna muda wa kupoteza.
Kwanza habari zenu wote tena.
Salama sana.
Salama.
Sawa sawa. Mimi
Daktari, naomba tu songeshe hii mic juu kidogo, sababu hapa itakuwa kama italeta mizengo. Daktari ni mzee, uzee umekuingia, lakini mizengo inamaanisha mambo si yelele.
misengwe ni nini? Hii lugha ya watoto siku hizi usipokaa makini huwezi ukaielewa. Sawa sawa. Kwa hivyo mama,
Sema.
mi niko salama, ila nataka kuweka mambo sawa, na mimi nimeamua leo niweze kukuita.
Okay. Mhm. Okay.
Nilikupigia simu lakini hukuongea vizuri, lakini nashukuru pia hata kama uliongea vibaya, lakini nashukuru umefika.
Mhm. Ni sawa.
Na hiyo ndio jambo la muhimu, na tuko hapa kuelimishana.
Aha. Okay.
Tuko hapa kuelimishana, na wakati napoona mambo yake inanyoka sehemu hii mambo inaenda sawa, wanga nafurahi sana ndani ya moyo wangu.
Ehe. Okay, sawa.
La kabla tuendelee, naomba tuende mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Sababu uliniambia wewe ni mtu wa kanisa.
Eh. Mm.
Sasa wewe ni mtu wa kanisa, kwa hivyo mimi hii kipawa ambacho nimepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mi ni wa kanisa. Mm. Eh. Oh. Ni sawa tu.
Na lazima kila mara kwa mara before nianze kazi lazima nimshukuru, ndio kila kitu kiweze kwenda sawa, sababu sina nguvu zile nasema nijivunia mwenyewe.
Oh. Okay. Mhm. Oh. Mm.
Nguvu ambazo nimepewa ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana niko hapa siku ya leo.
Mm. Mambo yote tunatoa kwa Mungu. Yote ni ya Mungu.
Jamani, unaona kweli wewe ni mtu wa Mwenyezi Mungu.
Maombi ni ya Mungu tu. Mm. Maombi ni ya Mungu.
Daktari, una uhakika kweli unajua kabisa ni mtu wa Mwenyezi Mungu?
Acha tuombe.
Yeye ni mtu wa Mungu, hata ukiangalia vile anapoongea, hakuna mtu mwenye si wa Mungu dunia.
Mm. Mtu wa Mungu anajulikana. Mm.
Sisi wote tuko chini ya jua na tunamwabudu Mwenyezi Mungu.
Mm. Wengine si wa Mungu, wanafuata tu mashetani yao.
Ya.
Mm.
Naona unaongea point hapo nzuri.
Mm. Ni kweli.
Na hiyo point labda huenda sitaki kuisema sawa.
Ah, ni sawa sawa.
Naomba tuamini. Ndio.
Daktari, na kabla tuanze kuomba, niko na prayer request.
Yes.
Nataka ukumbuke pia kuombea mali ya kijana yangu irudi.
ambayo imepotea.
Hiyo hata itarudi, hiyo sikuwa na wasiwasi.
Hiyo ndio my main prayer request.
Hiyo itarudi, hiyo ina shida.
Ndio.
Kwa hivyo
Inarudi ikitoka wapi? Inarudi ikitoka wapi hiyo mali?
tafadhali.
Isikwe inasemekana ati ni mimi naweza kuwa nitarudisha hiyo prayer.
Mungu atajua, Mungu anajua mahali iko, anajua mahali itarudi.
Hata kama mko na hey.
And that's the reason why we called Daktari to be with us today, yeah?
Sasa yes.
Because of my properties and my
Mimi ndio nilichukua muda.
Mali hasina evidence, tusiongelelee hapa juu mimi hata hakuna document mshawahi nipatia.
stuff.
Musicheze na maneno ya property, ati ni gari, ati sijui ni nyumba, na hakuna ile barua niko nayo inaonyesha ni nyumba ilipewa msichana. Hapo hapana, haiwezekani.
Daktari, ambia mama atulie, ambia mama atulie, Mungu atafanya kazi yake. Si tumesema sasa ni maombi.
Sasa
Yes.
Daktari
It's like we just do our best, God will handle the rest, not so?
exactly.
Yeah.
sawa.
Okay, cool.
Oh, sawa, tuombe basi, tuombe.
Umeanza kuongea kama mtu mzima siku hizi.
Tuombe basi, tuombe kama ni kuomba, tuombe tu, tuone.
Naomba tuamini na tuombe. Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu tuko chini yako na tunakushukuru kwa maana umeweza kutulinda na umeweza kutupa uhai, tunapumua vizuri, tunatembea vizuri. Tunashukuru kwa kila kitu. Hii kazi ambayo naifanya Mwenyezi Mungu, jamani, wewe ndio mtu umeweza kunipatia hiki kipawa na kila kitu ambacho nakifanya nakushukuru kwa neema yako na uwezo. Na siku ya leo jamani, naomba napokabidhi huyu kijana mikononi mwako, kwa maana kuna vitu zake ambazo anazidai, na kwa uwezo, kupitia kwa uwezo wako na utaponipa hiyo power ya kuweza kurelease zile vitu zirudi, nafikiri kwamba Mungu utasema ni asante. Na kwa haya machache ni katika jina kuu la Yesu naomba na kuamini.
Amina.
Amen.
Amen.
Nimeshangaa sana.
Umeshangaa.
Sawa sawa.
Shikia hivi, endelea, mama angeendelea kushangaa. So daktari, wewe ongea, waambie kila kitu kwa najua kuna vitu vingi sana ungetamani sana viweze kutoka kwenye moyo wako na wewe ndo utazitoa zote.
Yeah, true.
Wacha mimi narudi hapo muda kidogo kitambo. Mimi nawaachia uwanja muongee.
Okay.
Sawa sawa.
Sasa
Sasa mama, wewe ndio umesimamia hiki kikao na ndio maana niko hapa.
Na nini sasa?
Wewe ndio umefanya tukakaa kwa hiki kikao.
Tuambie tu vile unataka kusema, sema.
Mimi
Tunasikiza, masikio tuko nayo, unaweza sema.
kitu ambacho nilikuwa nahitaji, baba.
ndio daktari, singoje daktari aniambie ile ananiambia.
Unaweza sema tu.
Sawa sawa. Sasa kiufupi tu nataka ukijana
Mali yake irudi.
nafikiri kwamba endelea kitu naongelea. Huyu kijana nataka vitu zake ziregeshwe
Na
Unajua
na
vitu zenyewe, ngoja, na vitu zenyewe ni gari na shamba na pesa, madola zile zimetumwa, na pia kuna pia nyumba.
kwanza mimi nataka kujua hizo mandola, hiyo shamba, hizo nyumba na hizo vitu zote mnasema zilikuwa zinatumwa kwa jina langu, na kuna kitu mimi jina langu lisha andikwa pale, ama nikaonekana nili withdraw mandora, ama nikaonekana naendesha gari.
Kwani kuna mtoto wako na wewe? Kwani kuna mtoto wako na wewe?
Okay, mtoto wangu hata kama ni mtoto wangu na hajanionyesha barua yote ama akanipeleka kwa hiyo nyumba, mi hata hakuna siku
Sisi na mtoto wako, mturudishie basi.
Okay, ma'am, we came to understand that you are using your wicked ways through your kid to get money from me.
nilifikanga kwa ile nyumba.
Exactly. Exactly.
Sasa hiyo wicked ways lazima unieleze ni wicked ways au because I don't know.
You know,
I don't know things like wicked ways.
Unajua mama, unajua tuko na daktari.
Na hakuna vitu like, wacha niwasaidie. Wacha niwasaidie.
Unajua kwa nini daktari amekuja? Daktari, tunataka utumie ujuzi wako yote, huyu mama ajue kwamba, ajue kile kitu kimetendeka ni kibaya, na ajue kwa nini umekuja. Labda ajui kwa nini.
we believe in God and we believe in justice at the same time.
Hata mimi naamini kuna Mungu na siwezi nyang'anyana mali, lakini nataka evidence hiyo mali.
Justice has to be served.
Na niliwaambia hivyo, msisahau. Mnajaribu kunichezea akili, labda mmeona niko na mali kidogo, mnataka mninyang'anye hiyo nibaki bure, lakini hamutaniweza, maana mnaniwekelea.
Mom, we can't do that. No.
Kwa hivyo hauna shida, hauna shida daktari akifanya kazi yake.
Sina shida. Shida gani niko nayo? Niko na Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa ni mgani?
Daktari, chukua.
Ni yule ako juu mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Na ana uwezo, mkiniwekelea hata yeye atadili na.
You know, the last time tukikutana na wewe ulikuwa na vitu kwa kichwa, mara unasema ni perfume. Wewe mwenyewe ukijua kabisa si perfume, ni vitu vya ushirikina. That's so not good, ma'am.
Naona hizo vitu kama mliniwekelea juu, hata nyinyi mnaweza kuwa mkifanya miujiza zingine asieleweki hapa, mnaniwekea vitu ambavyo sivijui, mnasema ni mimi nilikuwa nazo.
Okay, kuna mtu alikuguza kichwa, kuna mtu alikuguza kwa kichwa bila si camera, the camera was there.
Mimi sitembei na chochote.
So everything was on camera. Tulitoa kitu ambacho wewe mwenyewe ulikuwa nacho. Hakuna mtu ambaye alikuwekea chochote.
Unajua masingaombwe ya hata huyu mnaita daktari, sijui ni daktari ama mnasema ni mganga, anaweza fanya vitu sitendeke zenye hata sielewi.
Daktari, huyu mama usimwamini, asimwamini. Kwa sababu huyu mama naona yale mambo ya ushirikina ako nayo.
Mama, nako ndio.
Hebu angalia daktari. Tulia daktari. Huyu mama ukitaka kuamini ako na hiyo mambo ya ushirikina. Hata sasa ana unyoa kwa nguo. Ona, ona.
Ala?
Angalia.
Hiyo ni nyinyi mmeniwekea. Nyinyi
Nani amekuwekea?
Oh,
mnaniwekea kila siku, mnakuja mmebeba vitu mnaniwekea kwa nguo na ni kitu sielewi ni nini.
Hii ni nini? Hebu daktari mwambie akueleze hii ni nini. Mwambie akuambie hiyo ni nini.
I shouldn't be sitting next to him.
Hiyo hata sitangusa.
Hebu nioge mkono. Hata sijui, hebu mwambie akueleze hiyo ni nini.
Hiyo hata sitangusa juu sijui kule imetoka. Mnaonekana mna maneno mingi mko nayo juu yangu, na kila mnatafuta kwangu tu bado
Mama, wewe unajua unajaribu
Kwa nguo zako.
Oh my, oh my, oh my, oh my.
mtanieleza ni nini. Mtanieleza.
Umebeba.
huyu mama naye atakijua, atajua. Mama, unajua mimi nakuheshimu lakini vitu anavyofanya vinakosa, vinafanya na heshima nilionao.
And you're still using witchcraft on, like even here in front of the camera.
Mimi unajua hata nashangaa na nyinyi.
Hata mbele ya daktari. Alikuwa amebeba hiyo ndio ako.
How? How? No, how did it come to exist there?
Mumesidi kuwa mkiniwekelea vitu ambavyo sivielewi na ninawashangaa sana.
Hii ilikuwa ya kuconfuse daktari. Hii ni ya confuse daktari.
Lakini hamtanielewa.
Daktari, hiyo kitu ni ya nini?
Na
Hebu tuambie daktari hiyo ni nini?
Hii alikuwa ameweka kama kifumba macho. Alikuwa ameweka kama kifumba macho ndio in case labda akizungumza kitu mumwamini.
ndani ya bumbo.
Mimi
Hizi unaona sasa hii sinaona kama ni manyoya tu ya kuku.
unajua mimi ni mcha Mungu, hiyo hata ni Mungu amenifunulia akanifungua macho. Unajua nyinyi mlikuwa muioni.
Na
Mbona mimi nimeiona? Mungu amenifungua macho.
Hii mmeniwekea wenyewe tu.
mzee.
Mna njia zenu za kuniwekelea mambo. Na niliwaambia mtaniwekeleanga lakini
Kuna mahali tumekuwa na wewe.
Mzee.
haitawezekana kwangu. Mtatry muwezavyo kuniwekelea mambo mbaya but yote ita backfire anyway.
Kuna mahali tumekuwa na wewe.
But mom, why don't you just work hard, put your effort together and work hard and achieve
Kwa sababu hizo vitu sisielewi na sisijui.
Daktari fanya.
everything that you wanted to achieve rather than using this witchcraft on us?
Na jambo ingine.
I have worked hard. Kwani huyo msichana ulikuwanga umemweka kama girlfriend, uliona hajafanyiwa kazi vizuri na hajalewa vizuri?
No, she
Si ulimwantimaya sababu she was so good.
was nothing.
So daktari unasemaje?
She was so good.
Daktari, mara ya kwanza alikuja na kale ka sijui kanini.
Mzee.
Siku ya pili amekuja na sasa wewe tuambie.
Subiri kwanza nikufunulie Subiri kwanza.
Wacheni niwaambie, yaani watu wahoga, hata ndege sikilia mitini wanasemanga ni uchawi.
Wacha tusikize daktari.
You know, wakisikia asubuhi ndege za Mungu sikilia huko usimejenga viota, ati huu ni uchawi.
Okay.
Sasa hii ni kanyoya ya kuku mdogo tu inaitwa ati nimebeba kama kipumba macho. Unaweza pumbwaje macho ile Mungu alikupea itapumbwa na nani?
Wacha daktari atueleze.
Nothing. Hakuna kitu inaweza pumba macho ya mtu.
Tulia, tulia daktari atuambie.
Okay.
Inatoka toka kidogo, naomba nirekebishe hapo.
Hakuna kabisa mtu anaweza pumba macho ya mtu ati umebeba jasa.
So daktari.
Sasa mzee, kuna kitu ambacho ukifahamu na nataka nikuelezee leo.
Ndio. Ndio.
Hii last time tukiwa hapa, huyu mama wakati alikusalimia, wakati alikupa mkono, kuna zile vitu alikuwa ameweka kwa mkono, na wakati alikupa mkono uliona ulibadilika ghafla.
What? Mama.
Ulibadilika ghafla sababu kuna zile vitu alikurushia.
Na nikaona naonyeshwa. Mama. Kumbe wakati na kweli hata nikajaribu kuwataka kijana yangu bure.
I did
Kijana unakumbuka?
Oh.
sense that, Dad.
Si uliona?
Yeah, you are talking out of topic, but at least you came back to your senses after a while.
Hata mimi niliona. Nirudi.
I don't know how it came to do.
Huyu mama hapana.
Wacheni niwaambie.
Daktari fanya kazi yako.
Nyinyi mnaongea vitu ambavyo vimepitwa na wakati.
Oh
Jambo ingine.
Hakuna kusalimiwa, unaweza salimiwa ati nguvu fulani ikuingie.
my.
Hizo ni mambo zilikuwa za zamani za kale na zimepitwa na wakati.
Why are you so wicked?
Hakuna kitu kama hicho kinaweza tendeka ati nimekusalimia my hands are clean, very
Why are you so wicked? Why are you so, so, so wicked?
Jambo lingine,
clean. Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni vitu tu za kujitafutia hapa na pale.
jambo lingine tukirudi kwa upande ya kijana.
Oh my.
Kijana kwanza ulifanya vizuri sana kukataa kusalimia mama siku ile, sababu pia kuna venye alikuwa amepanga, ungemsalimia hivi automatically unge switch kukuja kwa upande wake na ungemsupport. Ulifanya vizuri sana, ulikataa kumsalimia, na wakati ulipokataa kumsalimia ndio maana hizo nguvu zake hazikukushika, na pia ndiye alikuwa ametarget, sababu ungemsalimia bado ungekuja saidi yake, na ndio maana una vitu zake hazikuwork.
Mm.
Kwa hivyo mama, mimi sina shida na wewe,
Wow.
Uko na shida na nani?
nakupatia
Hauna shida na mimi na uko na vile unaniwekelea vitu mingi. Uko na shida na nani sema?
na kuongelesha kwa mara ya mwisho.
Uko tayari kuregesha? Uko tayari sababu mnashirikiana wewe pamoja na mtoto wako.
Mimi siuko, nilisema siuko tayari kurudisha kitu ambacho mwenyewe sijaona, sio mimi nilipewa. Kwani huyu kijana hakuwa ni rafiki yangu, alikuwa rafiki ya mtoto. Kuna tofauti ya mama, kuna tofauti ya mtoto.
Nafikiri kwamba
Mimi naingililia wapi kurudisha mali? Lazima labda nitafute mtoto tukae chini aniambie kama hii mali ni ya ukweli, juu hata nilisikia hata yeye mwenyewe anakaa na baba.
sawa sawa saba.
Okay, for me, everything I want is everything that I owned by my own sweat, blood and tears.
Yeah, our property.
My properties.
Tena
I've worked so hard for that, Mom.
wacheni waulize maswali. Ni lini kijana na msichana wachiwa marafiki inafikanga mahali hata kama ulinunua kakiatu, umenunua kanguo, unaanza kusema vitu sirudishwe. Hata sasa ati unasema urudishiwe.
No, I don't, Mom.
Si alikuwa pia yeye anakutumikia?
That's why I'm not asking for petty things like shoes, clothes or something. I just need land.
Hizo nao nilisema.
Sikiza mama, sasa itafika mahali tukosane.
Ama hizo pia.
Wewe rudisha mali ya kijana wangu, hatutaki mambo ya kusema ati hauna na una. Wewe mwenyewe unaishi wapi? Si unaishi kwa hiyo nyumba kijana wangu alinunua? Hebu rudisheni mali ya kijana yangu. Hebu ambie wakurudishie mali yako na wewe wacha kunyamaza.
Nani alikwambia
Mwambie akurudishie mali yake.
No,
Yeye ndio ako nayo.
Nani alisema naishi kwa hiyo nyumba? Nani alikuambia naishi kwa hiyo nyumba? Kuna siku nilikuja kama nakaa huko.
Unaishi huko, nimefanya uchunguzi ya kutosha.
haujui.
Unaishi wapi?
Haujui hadi nyumba yenye unaishi sahii mi ndo nilibuy.
Hata hujui mahali unaishi.
Hapana, si
I did bought the house you're living in right now.
au kunipea mabarua mimi, na kama hujui hiyo nyumba kama ilikuwa yako hata nilihama.
Okay.
Ni vile hujui nilihama. Kwani nyinyi
Mama,
Ambia mpaka mtoto wako ahame.
mnajuanga mambo za mnajuanga mambo zangu.
Mama wewe unakaa mikora.
Mnakaa mnajuanga mambo zangu sana. Hiyo nyumba nilihama kitambo sana.
Daktari, unajua by the way, I feel like now we're wasting our ample time here, daktari, because mama ana kiburi bado.
Sitaki nyumba zake kupewa sijui nini.
She's not even eh?
Si ndio? Wacha daktari afanye kazi. Hata mimi naona daktari umechelewa. Fanya kazi yako, huyu mama ajue kwamba hatukuja hapa mchezo. Huyu mama ni kama amekuwa mang'aa. Sasa mimi naona wewe ufanye kitu ajue si mchezo tulikuja hapa. Ndio.
Hey.
Guza yeye.
Hey, hey.
Ndio.
Aguze,
Fanya vile.
Hey.
Ndio. Ndio.
Ay, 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 ay.
Hiyo ndio kitu. Ah.
Hey.
Alikuwa nadhani ni mchezo, wacha aone.
Ah.
Very nice.
Ish.
Daktari, kumbe umekuwa serious.
Ah.
Daktari.
Oi, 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 oi.
Ndio.
Woi woi woi. Ni wimbo.
Ay, oh, ya, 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 ya.
Fanya vile ulifanya ule mama wa ng'ambo.
Eish. Ah. Oi, kai, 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 kai.
Vile ulionjesha ule mama wa ng'ambo.
Ah. Ya, ya, ya.
Na hii ni kionjo, nakwambia hii ni kionjo.
Unaona feel aje bro?
Hii ni kionjo bado.
Ukali. Hey, kumbe mnani.
No, I just need my stuff back. That's all I need.
Hey, hizo vitu. Ah, hizo vitu nitasirudisha hizo. Hizo naona.
Leo, leo, si kesho, leo.
Wa, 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 hui, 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 hui.
Leo.
Mungu wako. Ita yule Mungu wako.
Mungu nisaidie hapa sasa.
Daktari guza tena.
Wacha tu nimetosheka nani hiyo kuwachwa yote hiyo.
Ndio, wacha aguse kabisa.
Hiyo kama nawashwa hivyo, kama nawashwa hivyo wacha tu.
Hiyo ndio tunataka. Nataka aguse. Ndio.
Daktari, umemwonyesha kutosha, mnafaa muonyeshe zaidi.
Wacha aonje, wacha aonje bado. Hiyo ni kionjo, bado.
Bado.
Hata hajajikuna kichwa, nataka ajikune mpaka kichwa.
Sijui nitoe hizi manguo sasa ama nifanye nini? Hizo mali nitarudisha tu kama ni kweli.
Guza kichwa. Ndio, ndio.
Is this real?
Ndio hiyo.
Is this real right now?
Wacha ikuwe hivyo.
Is this just real right now?
Hiyo ndio sasa umekubali.
Happening as I
Umekubali kutoa mali. Bado hujakubali?
Unatoa kila kitu.
Mom,
Niseme uguzwe miguu. Ndio.
Mom, go talk to your daughter.
Ndio.
Hiyo mto mwili imewaka moto.
Go talk to your daughter.
Oh, mniwache tu nitarudisha hizo.
Go and have a
Nimeamua nirudishe,
So uko na vitu na unakuwa kataa.
conversation.
nimeamua nirudishe kabisa kabisa.
Oh, umeamua leo. Leo utapiga simu.
Nimeamua nirudishe.
Utapiga simu. Ndio.
Napenda sana. Daktari, kazi yako ni muyelele.
Huyu ndio mtu, huyu ndio daktari.
We.
Mama.
Ndio, ndio.
Daktari.
Now this is a warning.
That's a warning.
That's a warning.
Mama.
Moto gani daktari?
Hiyo ujue hiyo ni kionjo.
Mama. Mama.
Oh, ye.
Unasikia aje hapo?
Nawashwa sana, nawashwa sana. Inakaa uroki ya huyu naye ni mingi sana.
Daktari, hebu mumalizie kidogo, mumalizie kidogo tuone, atuambie kama atarudisha mali kabisa.
Oh.
Mumalizie kidogo.
Nimesikia uniwache nitarudisha hizo mali.
Hiyo imetosha.
Kweli kabisa nitarudisha.
Mumalizie kidogo.
Ya.
Sawa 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 sawa. Mama, naomba uende.
Oh.
Umemaliziwa kwa sababu nimesema umaliziwe.
Naomba uende, chukua
Nitarudisha,
Kwa
vitu zako uende,
nitarudisha, nitarudisha,
sababu
chukua vitu zako uende.
nitarudisha. Mali zenu
Utarudisha?
ndio.
Nitarudisha.
Na ni leo, sio kesho.
Daktari, mimi hata sitaki maneno mengi.
Daktari, wacha tukupigie makofi. Hiyo mali imerudi. Kesho tunapata hiyo mali.
Kesho nataka hiyo mali irudi.
Thank you. Asante daktari.
Wow, so that's the best idea. Na by the way, mimi sina mambo mengi ya kusema daktari. Asante for the good work. Sitaki nizungumze mengi sana because najua wewe nakuaminia zaidi. Hata sitaki niongeze zaidi hapo. Bye bye till next time.